Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12, wakaona haitoshi, wakamkamata pia na Petro ambaye ni kielele mwenzake anayelihubiri jina la Yesu Kristo, wakamweka ndani, wasubirie ile sikukuu ipite, alafu na yeye wamzalilishe. Ila sababu kubwa ya kumua Yakobo ndugu yake na Yohana na kumkamata Petro ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wanalitia jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Hakuna kazi ya utumishi utakayoifanya, iwe ni mtumishi kijana, iwe ni mtumishi mzee, kama utakuwa unamhubiri Yesu Kristo asiyechakachuliwa. Biblia inasema alipokamatwa Yakobo, kanisa lilikuwa halijaomba, lilikuwa limelala bado, wakamuua Yakobo. Lakini walipoona wanataka kumkamata tena, wameshamkamata tena Petro mtume, wamemweka kizuizini, wanasubiria sherehe ipite ili wamuue. Biblia inasema kanisa likafanyaje? Likaomba. Hakuna kazi ya Mungu itakayosonga mbele sehemu yoyote ile kama hakuna watu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia vizuri, hata usipoangalia rohoni, ukiangalia hata mwilini tu, mazingira na hali ya hewa, utajua ni wingu la namna gani liko katika mazingira. Inahitaji watu wa kujitoa, wa kushikamana na mtumishi wa Mungu, wa kufunga na kuomba na kuzunguka mitaa yote ya Mtongani na Keko na kulitangaza jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 4 ukisoma mstari wa 12 na ule 17,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 4 pale yote utaona baraza lilikaa likiongoza na wa viongozi wa dini. Ndio maana kitu kikubwa ambacho kinachopiga vita makanisa ya Kipentekoste au makanisa na watumishi wa Mungu wanaoabudu katika roho na kweli, sio washirikina, sio wachawi, wala sio warozi, ni roho ya dini ndio inayosumbua. Hakuna mdudu mkubwa kama roho ya dini. Wachawi hawana nguvu. Ukisema kwa jina la Yesu Kristo tayari wanatisha. Kuna mdudu ambaye ana nguvu, anaitwa ni roho ya dini. Roho hii ya dini, hata mtu umwambie habari njema vipi za Yesu Kristo, kama kuna spirit, kama kuna roho ya dini imemkamata, ni ngumu sana huyo mtu kupata mabadiliko ya wokovu ndani yake. Lazima kama watakatifu wa Mungu tupite kila mtaa, kila kata, kila wilaya, kila mkoa na kuitangazia roho ya dini isiwe na nguvu juu ya waabuduo halisi wanaoabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kupenya na kuiharibu ile roho ya dini ambayo haikusumbua tu sisi wala baba zetu wa kiroho, imeanza kuwasumbua mitume walikuwa pamoja na Yesu Kristo, wanakula na kunywa pamoja, sio sisi wala baba zetu wa kiroho. Kilichowazuia ni roho ya dini. Ikasema watu hawa wanapolihubiri na kulitaja hili jina, hebu tuwaweke kikao, tuwakataze. Wakiendelea kuhubiri jina hili, miujiza mingi itafanyika, alafu kundi la watu wengi litawasikiliza na kuwafuata wao. Sisi tutakuwa hatuna cha kuwaambia tena. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 27 hadi wa 29 anasemaje?
Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu nyie tuliwakataza msihubiri kwa jina la Yesu Kristo. Angalia sasa, mafundisho yenu yanaenea kila sehemu. Wakati tunahangaika na madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, za kirozi na kishirikina, tusijisahau vita yetu halisi ipo kwenye ufahamu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5 amesema vita yetu sio damu na nyama, hatupigani katika namna ya damu na nyama. Vita yetu ina uwezo wa kuangusha ngome za mawazo, tukiangusha kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Yesu Kristo. Wakati wewe unafunga na kuomba, unaandaa somo kuambia watu kwa habari ya damu, agano la damu Yesu Kristo ilifanya nini kwenye maisha ya watakatifu.
Kuambia watu hawako tena chini ya laana. Yesu Kristo alifanya kuwa laana ili watu wawe huru. Alifanya kuwa dhambi ili atakayeamini awekwe mbali na dhambi. Yesu Kristo alitupatanisha kwa damu yake mwenyewe. Wako watu ambao wanakuja tu kirahisi, wanasema ukitaka kufanikiwa kutakuwa na ibada ya kuchinja wanyama, tutamwaga damu ya wanyama, milango yako itafanikiwa, utaona ndoa, utaona mambo yanaenda vizuri. Elimu zinazojiinua kinyume na elimu ya nani? Ya Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27 inazungumza na mafuta yale mliyoyapokea yanakaa wapi?